Mbwembwe, mikogo, madoido na uweledi wake katika sherehe hizi za Mashujaa,
Na pia kuna Ranger Guides.
kutoa heshima zao kwa mashujaa, mashujaa waliopigania uhuru wa taifa hili. Lakini nje ya uwanja huu baadhi ya mashujaa walikuwa wanalalama. Waliwasili hapa wakijua leo ni siku yao, lakini hawakujua kwamba wataishia hapa tu. Na baada ya kugundua hilo,
Kukaa hapa ni kukosa njia ya kupita pale.
Tutaingilia wapi?
Iko na kakaratasi kamekatwa V. Ati ndio kadi ya kuingia. Ilipeaniwa wapi? Kwa ile gari tulikuja naye sikuiona. Hii si ya kuiba. Hii ni yangu. Na hii nywele si ya kushonelea hii. Hii si ya kushonelea. Hata hii si ya kuweka na gamu.
wakasalia kutizama maonyesho wakiwa nje. Na muda ulivyokuwa unazidi kusonga, ndivyo umati ulivyokuwa unazidi kuongezeka nje ya uwanja huu. Maji yalipozidi unga,
Yana mbinge vyu.
Wewe, wewe, dhubutu. Dhubutu uone wewe. Boss.
ikawa ni mguu ponye. Wajuza hao wasijue pa kukimbilia,
Ni nini? Je? Nini huko? Kwani tumekuja kuuawa hapa?
kila mmoja akiwa na kiu cha kutaka kujua yaliyokuwa yanajiri. Baada ya vuta ni kuvute, hatimaye raia waliweza kufunga foleni wakiwa na matumaini kwamba huenda wakasherekea sikukuu ya Mashujaa. Mmoja baada ya mwingine waliruhusiwa kuingia ndani kwa utaratibu, na baadaye mmoja baada ya mwingine waliruhusiwa kuingia ndani kwa utaratibu. Lakini cha kusikitisha ni kwamba hakuna aliyekuwa akipeksheniwa. Kila mmoja aliruhusiwa kupita lango hili. Hatari iliyoje! Yote hayo yakiwa tisa kumi ni kwamba leo ilikuwa ni siku ya kuwatambua walioikomboa nchi hii kutoka kwenye minyororo ya wakoloni, na hilo lilikuwa dhahiri kama usiku wa mbalamwezi pale Rais Kenyatta alipowaongoza Wakenya katika kumwenzi na kumkumbuka shujaa Paul Ngei kupitia mnara huu wa kumbukumbu. Walienziwa ni pamoja na Lydia Mukhai ambaye ni muuguzi, Samuel Muchai mwanaspoti, Juliana Rotich na wanasiasa na wanasheria wakiwemo James Orengo, mwendazake Mutula Kilonzo, Bi Martha Karua na Nzamba Kitonga pia akiwa miongoni mwa wale walioenziwa. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Machakos.
Zimefana. The national